Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Hapa pale hapo. Kwa mantiki hii sheria hiyo hapo inasema wewe bwana nini basi kuwa nani kwa mdhamini mkuu wa klabu, lakini hiyo yote haikufanyika. Naona wanatangaza tu, wamekaa wanatangaza, wamemfuta wapi? Kwa hiyo mimi ndio maana nimesema nimekaa kimya. Wakiniletea barua nitawapelekea wenye sheria yao, alafu tutajua litatokea nini huko kwenye sheria, na kama sheria itasema basi bwana, kaa pembeni, kaa nje, mimi klabu ya Simba mali yangu, sitapiga kelele, nitanyamaza. Lakini rohoni kwangu mimi ni Simba Sports Club, kichwani kwangu mimi ni Simba Sports Club, kwa sababu ndio mwanzilishi. Sisi ndio katika watu walioanzisha, kwa sababu kwanza mimi yale majengo yale yasingekuwepo kama sio initiative mimi yangu mimi. Wakati nikiwa waliponichagua kuwa katibu msaidizi, nilikuwa tunapanga Kongo Street na Msikiti. Palikuwa kuna mwanachama wetu mmoja mzuri alitupa yeye, wao walikuwa na mabanda ya uani. Sasa kile kiwanja cha main house ilikuwa bado empty, yeye akatuambia tujenge pale na tuwe klabu yetu pale. Kweli tulijenga six nani bedrooms, tukakaa tukastarehe, lakini baada ya muda wale watu mwenyewe marehemu alifariki, lakini bahati nzuri marehemu alituachia waraka kwa watoto wake kwamba wasituguse mpaka hapo tutakakaa tupatane. Na kweli hiyo ilitokea, hawakuweza kutugusa, walikuwa wanazaliana sana wale watoto. Lakini siku moja waliniita mimi kwa sababu ndio katibu msaidizi wa rika lao. Wale wengine wote walikuwa hawawezi kuwaita.
Naam, ni saa 2 na dakika 44 kwa saa za Afrika.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.